Hello my beautiful people, mambo vipi? I hope ni wazima wa afya. Kwa majina naitwa Latifa Isa, ni mwana mitindo lakini pia najishughulisha na swala zima la fashion and design. Napenda kuwakaribisha sana vipenzi vyangu kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion, na kama ndio mara yako ya kwanza kuangalia video hii, basi tafadhali naomba bonyeza maandishi ambayo yako mkono kwa kulia yameandikwa subscribe ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Maana TZ Fashion tuna upload video za mishono mizuri ya kijanja kila siku. Karibuni sana vipenzi vyangu katika video yetu, na siku ya leo tutaweza kuzungumzia mishono ya magauni ya plaining ambayo yamechanganywa na lesi, lakini magauni haya ni magauni ya wedding. Kwa hiyo baki na mimi kutoka mwanzo hadi mwisho wa video hii ili tuweze kuona mishono yetu classic ambayo nimeweza kukuandalia siku ya leo. Usisahau tu kulike, kucomment na kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki, ili na wao pia wakaweza kujionea aina hizi za mishono mizuri kabisa ambayo nimeweza kuiandaa siku ya leo. Twende mbele tukaangalie mishono yetu mizuri, lakini katika komenti yako nitafurahi zaidi sana ukiweza kuweka vikopakopa vingi ukiashiria kwamba mishono yote ambayo nimeiweka hapa imeweza kukuvutia, au unaweza kuweka like hapo, pia unaweza ukashare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Twende tukaangalie mishono yetu ili tuweze kudiscuss mishono hii kwa pamoja, lakini unaweza pia ukatoa maoni yako au ushauri, ukasema kitu gani TZ Fashion waweke, kitu gani tuondoe, ili tu TZ Fashion iweze kwenda mbele. Kwa hiyo tuna deal na mishono pamoja na urembo. Kwa hiyo unaweza kuandika comment yako chochote kile, unataka kushauri TZ Fashion tufanye nini, au kuna aina gani ya mshono ambao hatujauweka hapa na unauhitaji, tafadhali weka comment hapo, niambie mshono gani unataka. Kama unataka mshono wa mwendo kasi, kama unataka mshono wa nguva, basi unaweza kuandika comment yako hapo ili tuende sambamba, tuende pamoja, tujue mnataka mishono ya aina gani. Lakini ndani ya video hii tutaweza kudiscuss kwa pamoja namna gani ya kuweza kudesign mishono hiyo ambayo nimekuwekea hapa, na vitambaa vyake vinapatikana wapi, vitambaa vyake ni original kabisa na wapi vinapatikana, utaweza kujua hapa hapa ndani ya TZ Fashion aina hizi za mishono ambayo nimeweza kuziweka siku ya leo. Twende tukaangalie mishono yetu mizuri ambayo nimeweza kuandaa siku ya leo, na tutaweza kupata nafasi hiyo ya kuweza kudiscuss mishono hiyo kwa pamoja. Tukianzia na ya rangi hiyo hapo ya white color maarufu, gauni hili linavaliwa siku ya harusi kwa wale ambao wanafunga ndoa, basi aina hiyo ya gauni la white ni nzuri sana katika kwenye ndoa. Lakini pia tukienda katika muonekano mwingine wa plain color pamoja na lesi, tukienda hiyo hapo tunaona kabisa mikononi, yani upande wa kifua, tumbo na mikono ndio inakuwa ina lesi, lakini kote imeweza kushamiri na plain color, sababu plain color ni nzuri sana. Unaweza ukachagua mishono hii kuwa the best one, na pia unaweza kuchagua mishono hii kuwa ndiyo dress code yako katika shughuli yoyote ambayo unaenda. Unaweza ukachanganyia hivi vitu viwili na ukawa na muonekano. Unaweza ukachanganya mikononi tu ikabakia plain mwili mzima, mikononi tu ukaweza kuchanganyia na lesi ili tu uweze kupendeza. Lakini pia unaweza kuweka lesi pamoja na stone stone au urembo wowote au maua ili tu kuweza kupata muonekano mzuri katika dress ambayo utakayokuwa umeivaa, ambayo utakuwa umezichanganyia na lesi. Tukienda katika mishono mingine ambayo nimeweza kuandalia siku ya leo, na mishono hii yote nimeweka tight, ambayo ina tight kutoka kwenye tumbo, hips pamoja na kifua, lakini mingine inakuwa inabana tu katika kifua pamoja na tumbo, then huku chini inakuwa inajimwaga vizuri kabisa. Tukienda katika mshono mwingine ni huo hapo ambao uko full plaining, yani plaining mwanzo mwisho, mkono mmoja wazi, mkono mmoja umeweza kufunikwa na hiyo bawaba yake kwa juu na ikiwa ina muonekano mzuri. Hii ni styling mpya kabisa ya mishono ambayo imeweza kutokea. Tukienda katika hapo, hiyo ni full gold nzuri sana ikiwa ina shine, hata wewe mwenyewe unaiona kama hiyo nguo ina shine na ni nzuri sana. Hapa tunaona hicho ni kitambaa ambacho kwenye mita yenyewe kinauzwa shilingi 25,000 mita moja. Ni kitambaa hiko ambacho nimekuwekea hapo kinauzwa shilingi 25,000 na utakipata ndani ya TZ Fashion. Ni kizuri sana katika kwenye kushona nguo ya usiku, kwa sababu kitambaa chenyewe kimekaa kwenye mandhari ya usiku. Kwa hiyo vitambaa hivi vyote vinapatikana ndani ya TZ Fashion. Kama utahitaji, tafadhali weka comment yako hapo, niambie, tutafanya mawasiliano ili wewe uweze kupata aina hiyo ya kitambaa.
Tukienda katika mishono mingine, na kuna aina nyingine za mishono kama mshono wa black, napenda kuuelezea kwa sababu black ni mshono ambao uko common sana, watu wengi huwa wanaupenda kutokana na mshono wa black unakuwa hauna mambo mengi, hauna vitu vingi, yani I mean kwamba hauna vitu vingi sana. Unakuta tu mtu anaweza akachanganya tu gold kwa mbali au silver, anaweza pia akachanganya na red kwa sababu nguo nyeusi huwa zinaendana katika muonekano wowote sana. Japokuwa mimi sio mpenzi sana kuvaa nguo za rangi ya black, sijui ni kwa nini, lakini sipendagi sana kuvaa nguo za black. Napenda kuvaa white, nguo ambayo inakuwa inaonyesha. Kwa hiyo kila mtu anakuwa na rangi yake ambayo anaichagua yeye mwenyewe. Napenda sana mimi, napenda sana white, napenda sana blue ambayo inakuwa ina shine, green, napenda sana yellow, naipenda pia. Kwa hiyo that is my favorite color. Sijajua kwa wewe, lakini unaweza ukaniandikia comment yako hapo, ukaniambia na wewe unapenda rangi gani, kama unapenda rangi ambazo mimi nimezitaja au unapenda rangi nyingine, basi tafadhali weka comment yako hapo chini. Lakini tu usisahau kulike, usisahau kushare na kucomment. Lakini pia na tafadhali kwa wale mgeni, unaweza ukabonyeza maandishi comment hapo, unaweza ukabonyeza maandishi ambayo imeandikwa subscribe ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload. Maana mambo ya TZ Fashion ni mengi sana. Kila siku tunaibuka na vitu vipya, kila siku tunaibuka na mambo mapya ili tu tuweze kuleta urembo duniani. Maana sasa hivi soko la urembo linazidi kupanuka, linazidi kukatisha miamba, linazidi kuwa kubwa na mambo yanabadilika kila leo. Kwa hiyo TZ Fashion tunaleta aina mbalimbali za mishono mizuri kabisa ya kisasa inayotoka na mishono mingi inatokana kutokana na comment zenu. Nilipokea comment nyingi sana, watu wanataka mishono hii ya lesi ambayo imeweza kuchanganywa na vitambaa plaining, na nikasema niache niilete ili wapendwa wangu waweze kufurahi na kuenjoy katika video hii. Natumaini utakuwa umeenjoy sana kwa mishono ambayo nimekuwekea hapa, na natumaini kwamba umeenjoy na kufurahi. Kama umeenjoy, tafadhali weka comment, niambie umeenjoy kwa kiasi gani mishono ambayo nimekuwekea hapa, na pia kama kuna aina nyingine ya mshono naitaka, you just mwendo ni ule ule tu wa kucomment kuniambia kwamba unataka mshono wa aina gani. Usisahau kusubscribe kwa wale wageni ili uweze kupata taarifa zetu za mishono kila tunapokuwa tuna upload video, maana tuna upload video za mishono ya kisasa kila siku. So please, mimi sina la ziada. Asanteni sana kwa kunisikiliza vipenzi vyangu, nawapenda sana. Shukrani sana kwa kunisupport, kwa kulike na kucomment video zangu. Mungu awabariki na Mungu awatie nguvu. Niwatakieni siku njema. Asanteni sana, bye.